Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Pige story kwenye hili kwanza kabla hatujafunga. Nimekuona kwenye shughuli ya Zailisa bwana. Na kimoja ambacho kimetokea bwana, watu wa Kombolela walichambwa jamani. Hebu subiri tunene jambo. Ukaribu wako na Zailisa umekaje?
Zailisa mimi ni rafiki yangu sana, watu hawajui tu. Ni rafiki yangu, tuna karibu miaka hata miwili au mitatu. Miwili au kama mitatu hivi tangu tumefahamiana mimi na Zai.
Okay.
Kwa hiyo ni rafiki yangu ambaye urafiki wetu tuliamua kuufanya kimya. Unajua ile bwana hatutaki ili kwamba anakwenda na mimi nipo tunakwenda, nikamwambia tukiwa hivyo tutagombana.
Sio ule wa kuweka kwenye mitandao. Okay.
Ukitaka ule urafiki wa kugandana, kugombana ni rahisi sana.
Okay.
Kwa hiyo yeye akipata lolote, akipata hata shida yoyote, tatizo, ataniambia, Salha kuna 1 2 3 4 5.
Akipiga simu na
Unaona? Kwa hiyo Zailisa mimi ni mtu wangu wa karibu sana. Lakini nilimwambia bwana, ili urafiki wetu uende, lazima urafiki wetu tusifanye wa kugandana.
Okay.
Tukigandana unakwenda tumevaa sijui kiatu sare, tumeenda si wapi, si tumeenda wapi, itakuwa mtihani. Kwa hiyo yani yatakuja tu maneno ambayo sio.
Wambea wataanza kuharibu
Kwa hiyo urafiki wetu sisi hebu tuuminye. Urafiki wetu sisi ni kwenye simu, wa kusaidiana kwenye shida na raha.
wa kwenye simu.
Likitokea lolote atanipigia Salha na hiki na hiki, na ndio maana hata kwenye matukio yake mengine ya muhimu lazima niwepo. Labda niwe nina kazi ndio nitamwambia hili sitokuwepo.
Okay.
Hata yeye kwangu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo watu juzi ndio wameona, unajua mwanzo watu walikuwa wanaona kama vile mimi najishobokesha, eh? Unajishobokesha. Hawajui kwamba huyo mtu mimi, hawajui kwamba mimi na Zailisa ni marafiki sana.
Na maneno yalikuwa mengi. Okay.
Tunaongea mengi mno.
Okay.
Mno. Ila sio marafiki wa kupostiana mara kwa mara au ni marafiki wa kusapotiana.
Kila mtu anafanya mambo yake.
Yes, ni marafiki sisi wa kusapotiana kwenye kazi zetu, kwenye kuambiana ukweli. Bwana hapa umezingua. Hapa sasa tulia hapa. Hapa eka hivi. Hapa eka hivi. Yeah.
Watu wanasema Zailisa ana mimba.
Jamani.
Tena mimba kubwa, aliolewa kwa sababu ya mimba. Ila wambea mlianzia mbali. Wambea wanasema ana mimba kubwa. Yaani pale tu kwenye live ile walikuwa na comment mama kijacho, mama kijacho, tumbo kubwa. Hey.
Basi kama ipo tutaiona.
Na mimba haijifichi.
Inshallah.
Wanasema pembe la ng'ombe.
Pembe la ng'ombe, mimba haijifichi. Kama ipo wataona.
Sawa sawa. Lakini kwa wewe ambaye ni rafiki yake, unahisi labda pengine kuna ukweli?
Tutaona. Tumuombe dua.
Tusubiri tuone.
Tutaona.
Tuje kule kwenye kichambo. Usicheke, kiliwahusu.
Bwana, watu wanachuki tu. Unajua wanasema mtu akikuchukia,
Haujapendeza, ulivaaje?
mtu akikuchukia atakuiga hata mwendo.
Okay.
Anatembea vibaya, umemuona wewe? Kwa hiyo chuki huwa haijifichi wanasema.
Kawaida.
Na huwezi kupendwa na watu wote. Watakupenda, watakuchukia, lakini huenda wale wanaokuchukia ndio mashabiki zako ambao wao wanakupa wewe hasira ya kufanya vizuri.
Okay.
Na ndio watu kuta wanao like na kucomment kila siku kwenye page yako.
Video zako.
Kwa hiyo chuki ni kawaida. Anachukiwa rais, wanachukiwa wabunge, wanachukiwa, imechukiwa mitume, maswahaba wamechukiwa. Sababu mimi jamani. Kwa hiyo watu kuchukia na kukusema ni kitu cha kawaida. Lazima usemwe, lazima upendwe, lazima uchukiwe, lazima usifiwe. Ni lazima. Ukiona usifiwi au huchukiwi, lazima uanze kujitathmini. Mimi nina nini? Mbona sichukiwi? Kwa nini kila mtu tu ananipenda? Kuna shida. Kwa hiyo lazima pia uichunguze hiyo shida. Kwa hiyo vile vichambo vyao sisi wala hata havijatuumiza.
Okay.
Tunawapenda tu. Wamemsema Chanuo mdogo wangu.
Oh, makeup yake kama analia.
Makeup kama sijui analia, sijui nini nini, huwezi kuzuia watu kusema.
Ni kweli.
Kila mtu anaona vile anavyotaka kusema. Kwa hiyo wao waseme wamemsema Tai hajapendeza, sasa Tai hajapendeza.
Hajapendeza, wamesema kavaaje ile nguo.
Jamani hivi kweli? Sasa ile nguo
Kavaa kama anaenda kwenye kitchen party.
wanataka vaeje? Pia ungevaa kawaida pia wangesema.
Labda alikuwa anataka avae tu kijola kile kawaida labda.
Mbona kaki? Pia angevaa kawaida kijora wangesema.
Wangesema huyu naye Mswahili kweli.
Kaenda Kiswahili.
Kaenda Kiswahili. Ukiangalia usiku wa Chai ya Husda ilikuwa ni Waswahili na inahitajika Uswahili pale.
Yaani Uswahili ndio uliokuwa unahitajika.
Oh, Chanuo kavaa gauni gani? Mbona kaa na mimba?
Aya, unaona? Kila neno ni neno. Kwa hiyo waja hawana jema, ukifanya zuri litakuwa baya.
Oh, kucheza hujui.
Unaona sasa shughuli hiyo.
Niliwasomea tu hizo comment zote zilikaa kichwani.
Sasa mtu anakuambia kucheza hujui, mwambie ainuke acheze. Anacheza mama share jambo. Huyo mtu afadhali hata mama share apige misamba. Kwa hiyo mimi bwana, mimi mwenzenu niko tofauti sana. Mimi ukinisema, mimi ukinisifia, vyote mimi navichukua. Alafu nikishavichukua na viangalia, Naviweka pembeni. Mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo waliotusema, wakatucheka, wakabeza, wakafanya vyovyote, sisi ndo tulivaa kwa uwezo wetu Mungu aliotujalia. Huwezi kuniforce mimi nivae nguo wa gharama wakati hiyo pesa sina. Sasa navaa pale Mungu aliponijalia. Nimeonekana pale Mungu aliponijalia. Bwana, hiki ndo uwezo wangu. Kwa hiyo haina haja ya kujikunguta nifanye kwa sababu watu wamesema. Mimi siishi kwa ajili ya watu. Niseme, nicheke, nitukane, nibeze, wala utakuwa sio wa kwanza. Mimi kasemwa mama yangu. Mimi mama yangu kakaa miaka 10 kwenye ndoa bila kuzaa. Miaka 10 alichelewa kuzaa. Alivyokuja kutuzaa alizaa mapacha. Mimi tuko twins, Kulwa na Doto. Kwa hiyo mtu
Na najua mwenzio sio muongeaji kama wewe.
muongeaji, tena muongeaji zaidi. Mimi tena siku hizi ndo najitahidi kuongea kwa sababu nakaa na watu waongeaji. Kwa hiyo mimi mamangu ameanza kusema hazai, mgumba, sijui nini, akaja kuzaa twins wawili. Kwa hiyo alivyokuja kuzaa akasema, "He, kumbe ana kizazi. Tulijua mgumba." Hao hao walikuwa wanasema. Kwa hiyo mimi ukija kunisema wewe ambaye sikujui, hunijui, hatujawahi kuonana katika maisha yetu, hatushare chochote, hunisaidii chochote. Ah, bwana we.
Hebu niache kidogo.
Tupumzikeni jamani, hem tupambane, tutafuteni hela.
Niache kidogo.
Tutafuteni hela ndugu zangu.
Mengine sio.
Umaskini ni mbaya sana.
Na ukiwa maskini lazima uanze kumsimanga mtu.
Umaskini ni mbaya.
Hujapata nafasi ya kuonekana kwenye shughuli ya Zailisa kijola 50,000 kimekushinda, umekaa.
Utaambiwa hujaalikwa, hujaonekana. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, umaskini ni mbaya. Kuna umaskini wa pesa na umaskini wa nafsi.
Okay.
Kwa hiyo neno umaskini mimi nimelikataa kwenye maisha yangu, na ndio maana naishi maisha yangu. Kwa hiyo jamani, ishini maisha yenu. Umaskini wa nafsi ni mbaya sana.
Na unaumiza.
Yeah.
Sawa sawa, mimi niseme
Kwa sababu yule unayemsema hajapendeza, kuna kitu anakuumiza. Hawezi mtu kukusema bila sababu.
Ndio maana ukamsema.
Na ndio maana ukamsema haiwezekani. Yaani ukiona mtu anakusema, ujue kabisa huyu mtu kuna kitu kinamuumiza kutoka kwako na anaumia.
Ndio maana.
Na ndio maana akakusema, kwa sababu kama unanisema mimi, hata yeye ananisema yupo anayemsema.
Sawa bwana. Wengine naweza kusema pia shoga yako, yani akirudi lazima mpige umbea. Kuna namna, yani kuna vitu ambavyo huvipendi kwake. Zungumza naye. Kuna kitu ambacho ukipendi kiseme, alafu pia ni mwanaume wa aina gani kwako?
Mume wangu bwana, kitu ambacho sikipendi kwake, anaweza kunicrush. Yaweza nikakosea hapa, nikafanya jambo mimi mwenyewe naona niko sawa, kumbe nimekosea. Hapo anaweza akanichana hapo hapo.
Haoni aibu.
Yaani hata mbele za watu atanichana, ataniambia umezingua hapo. Hapo umezingua. Hicho kitu mimi sikipendagi. Sipendagi, mwenyewe anajua namwangaliaga hivi, kisha mwangalia hivi nanuna. Kwa hiyo atanicrush lakini kwa upendo, sio kwa ubaya. Yaani kama kitu nimekifanya afu yeye hajakipenda.
Okay. Sawa sawa. Na ni mwanaume wa aina gani?
Ana upendo sana na watu. Sio wafanyakazi wenzie, sio marafiki zake, sio ndugu, majirani. Yaani mimi na mume wangu tunafanana.
Baadhi ya vitu.
Tunafanana sana. Kwenye kuwapenda watu tunafanana sana sana.
Nena na mashabiki zako Zuhura Kaoge, tunawaambia.
Nawaambia wanisupport mimi na mume wangu. Naomba sana support zao sana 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 sana. Kwa sababu sisi hatuwezi kuwa sisi bila wao. Tuzo zimekuja kutoka Kenya, tumepata tuzo na mume wangu.
Nimeziona mbili.
Ya, mimi nimepata tuzo ya actress bora wa kike wa mwaka East Africa. Na mume wangu amepata director bora wa mwaka. Sasa ni kitu kikubwa sana. Kwanza asante kwa wote ambao wametupigia kura. Asante kwa wote ambao wanafuatilia kazi zetu. Waendelee kunifuatilia na kunisupport. Kingine waende YouTube waangalie kazi zetu. Mume wangu mimi ana darasa la sanaa, lakini ukiondoa darasa la sanaa huwa tunashoot pia kazi zetu, tunaweka YouTube. Waende pale YouTube watafute Faf Pictures, tunaweka pale kazi zetu nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo naomba sana support zao sana mashabiki. Nawaomba mno.
Niseme asante sana kwa muda wako.
Haya, asante na wewe.